Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo? Na ni matumaini yangu unaendelea vema kabisa na unapiga vema shughuli zako za kila siku. Yes, karibu katika mkusanyiko na uchambuzi wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali kwa vile na namna ambavyo yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kumekuwa na maneno mengi sana mara baada ya Harmonize kutangaza ujio wake mpya kabisa hususan wa gospel. Sasa unajua ni nini kimetokea pindi alipokuwa anafanyishwa maombi? Nguvu ya ajabu imejitokeza, kitu ambacho wengi wamerudisha utukufu kwa Bwana. Ni vitu vingi ambavyo ulimwengu wa giza nadhani unafanya kazi kubwa sana kuliko ulimwengu ambao sisi tunaishi. Kuna nguvu kubwa sana kwenye imani tofauti na tunavyofikiria, na moja kati ya vitu ambavyo vimebeba Harmonize ni imani aliyokuwa nayo. Unajua ni nini na ni jambo gani ambalo limejitokeza? Inatisha kidogo, lakini hakuna namna kwa sababu tayari imeshatokea na ndivyo maisha yanavyozidi, yanavyotakiwa kwenda. Ungana nami sambamba kwenye hii video, lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana moja kwa moja na familia ya Hatua TV popote pale walipo. Ndugu mpenzi mtazamaji, wengi tunajua na tunafahamu kwamba moja kati ya vitu vilivyowahi kujitokeza ni issue ya bwana Harmonize kuja na ujio mpya kabisa wa nyimbo ambayo itakuwa ni remix ya Omoyo Konde na Jen Miso ambaye ilisema itatoka muda wowote kuanzia sasa. Sasa mara baada ya Harmonize kutangaza ujio wa nyimbo hiyo, kulikuwa na maneno mengi sana, watu wengi wakisema oh, itakuwaje, na moja kati ya watu hao ambao walizungumza siku hiyo alikuwa ni bwana Goodluck Gozbert ambaye alisema wazi kabisa kwamba hakuonyesha namna kuonyesha kusupport kitu hicho, lakini baadaye yeye mwenyewe ndo akaja kuonyesha kusupport, na ndipo ambapo watu wakasema huu ni unafiki uliopitiliza. Sasa ukipita katika Insta story ya Harmonize aliweka video ambayo alikuwa anafanya maombi, na jana nilikusikilizisha na nikakusogezea kabisa ni kwa namna gani hiyo issue ilifanyika. Labda tu kwa mtu ambaye hakusikia, labda nikusikilizisha kidogo sana alafu nikwambie jambo gani lilijitokeza.
Rajabu mbele zako. Mimi pamoja na Rajabu tumekutanisha vipawa vyetu ambavyo wewe Mungu ndio umetupa sisi. Hakuna mwanadamu yeyote aliyetupa vipawa hivi isipokuwa ni wewe Mungu ndio umetupa. Na sisi Mungu tunakuja mbele zako kwa shukurani sana, kwa sababu wewe Mungu unavyofanya sio kama wanadamu wanavyofanya kabisa, na mawazo yako Mungu yako juu, sio kama wanadamu wanavyowaza. Na sisi tumeamua kutumia vipawa vyetu ulivyotupatia kwa ajili ya kukutukuza wewe Mungu wetu. Na mkabidhi Rajabu mbele zako, na mkabidhi mikononi mwako. Rajabu na kuweka wakfu mbele za Mungu. Mungu akakutendee mema. Mungu akakufanye kuwa nyota, ukang'ae sana.
Hii ni kwa ufupi tu moja kati ya maombi ambayo yalifanyika na yakazua jambo kubwa zaidi. Guess what? Leo mapema kabisa Harmonize akashare na watu juu ya Afro East Carnival ambao alikuwa anatakiwa iposti hii show mara baada ya kukamilisha ni watu gani ambao watahusika. Bonge moja la show maeneo ya Tabata shule tarehe 5 Machi mwaka 2022. Kaachia rasmi listi ya wasanii wakubwa na wengi kabisa ambao watashiriki. Moja kabisa kuna Harmonize mwenyewe, namba 2 ni Eddy Kenzo kutoka Uganda, namba 3 ni Darasa kutoka Tanzania, namba 4 ni Skales, huyu ni Young Skales kutoka Nigeria. Anafuata Awilo Longomba kutoka Congo. Namba 6 atakuwa ni Roberto. Namba 7 kuna Mario, lakini kuna Sati B, kuna Ibra, kuna John Frog, kuna Big Fizzo, kuna Otile Brown Kenya hii, kuna Fik Fameica, kuna Jux, kuna Bruce Melodies, kuna Angela, kuna Yared Ndengu, kuna Ben Pol, Mabantu wako ndani, Kili, Sarafina mwanadada yuko, Chidi, Stamina Shoribwains, Kusa, MC Balaa, lakini kuna AT mkongwe kabisa wa miduara huyu. Shoro Mwamba atakuja kukiamsha hapa, ni Singeli anapatana na Kinata MC, lakini pia kuna Barnaba Classic, kuna Dulla Makabila, Moni Central Zone, Baddest 47, Maarifa hapa kwenye hip hop tuna Lord Music tena mwingine kwenye mapenzi tuna mzee wa Bwax kwenye kuliamsha na Singeli, tuna Amber Lulu, tuna Dayna Nyange. Yes, kwa utakuja kuona kwamba ni timu kubwa kabisa, na kwenye caption amesema tarehe 5 mwezi wa 3 2022 Tabata Shule Afro East Carnival, tickets zinatoka rasmi tarehe 15 mwezi wa pili. It's me with my brothers and sisters on the biggest night and biggest stage. Konde Gang Bloody Fans anasema ni watu 1000 wa kwanza watajipatia tickets kwa shilingi 5,000, ambao watabahatika kukata tickets siku ya tarehe 15 mwezi wa pili. Tukishatangaza tu jinsi ya kununua na wapi zitapatikana. Baada ya tarehe 15 tickets zitauzwa 10,000 Tanzania shillings. So let's go and pull up together. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Congo, Kenya, Burundi, Ethiopia and South Africa. So Tabata Shule Stadium Afro Carnival itafanyika hapo. Kumekuwa na list ya wasanii wengi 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 mno ambao wameorodheshwa hapo. So hii ni miujiza ambayo imefanyika, huku wengine wakisema ni mara baada ya maombi. Sasa Harmonize anaingia moja kwa moja kazini kwa sababu ameshaombewa mema na imeshaonekana kabisa kwamba mwamba si mtu mwenye ubaya na mtu yeyote. Lakini pia ukipita katika Insta story yake utaona kuna post ambazo ameziweka bwana Harmonize, ikiwa ni ujio wa album ya Ibra, na akaandika Ibra album inakuja, na akaonyesha ku appreciate, lakini pia akaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Ibra bwana album yake imeshakamilika, muda wowote inaweza ikatoka. So Konde Music Worldwide ni watu ambao kwa sasa tunaweza tukasema wanaweza kawa na album kibao ndani, kwa sababu tukizungumzia album tunazungumzia ya Ibra, tunazungumzia Chidi nasikia ilishakamilika, Kili ndo anaachia EP muda na wasaa wowote ule, wakati yeye mwenyewe Harmonize anatarajia kuachia ngoma nyingine mpya. So hii ni habari njema sana kwa Harmonize. Wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini wameenda kufanya maombi, sijui kwa nini kambatana na Wakristo. Majibu yote alishawajibu kwamba yeye hajali wala hasimami kwa sababu ya imani yoyote ile ya dini, isipokuwa anajali ni kwa namna gani unaweza tukashikana mikono na kwenda mbele zaidi. Alisema siwezi nikasema naimba gospel kwa sababu siifahamu Injili, lakini nitajitahidi kufanya jambo lolote ambalo nitahisi ni sahihi na salama kabisa kwa ndugu zangu wa Kristo, pasipo kujali utofauti wetu wa imani za dini ama itikadi ya namna yoyote ile. Ukizungumzia hii show bwana, inakuwa si ya kitoto kwa sababu kwa haraka haraka tu au ukihesabu idadi ya wasanii waliopo hapa tuone 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4 5 6 7. Zaidi ya wasanii 37 si jambo dogo. Hii ni show kubwa kubwa kabisa kuwahi kutokea nchini Tanzania, lakini nadhani ni vema sana ukawahi, kwa sababu hapa kuna burudani tofauti tofauti. Ni vigumu sana mtu kuchoshwa, kwa sababu kama hupendi singeli utasikiliza ama utashuhudia show ya hip hop, na kama hupendi hip hop vile vile utashuhudia ama utaona show ya mduara. Hupendi mduara utaona vitu vingine. So kuna mambo mengi sana ambayo nadhani usiku huo hutakiwi kukosa kabisa. Ni vema kuchukua tiketi yako mapema ili uweze kujiunga ama kuungana na wadau wa burudani hayo maeneo ya Tabata Shule. Si siku ya kuikosa hata kidogo, si siku ya kuipuuza vile vile hata kidogo. So ni moja kati ya vitu vya msingi na muhimu sana Kwa wadau wote wanaopenda burudani kusogea karibu na kushiriki katika show hiyo. Mimi ni nani nisisogee na mimi ni nani nisikuletee taarifa zote zitakazojitokeza ndani ya ukumbi ama ndani ya uwanja wa Tabata Shule tarehe 5 ya mwezi wa 3. Let's go together and hongera Harmonize, you have been blessed. Hongera pia kwa sababu njia yako inafunguka na mambo yanazidi kuwa mema zaidi. Acha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu popote pale ulipo. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele na share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau ku comment, ku share, ku like na kuenjoy popote pale ulipo. Asante na kwaheri kwa muda.